Hello guys, hello my beautiful people, hope mko salama kabisa na wazima kabisa. Nimeweza tena kurejea, nimeweza kuwaletea habari kuhusiana na kile ambacho kinaweza kuzungumziwa, na off late nimekuwa nikiwafanyia story sana kuhusiana na kina Triza, kina Karis na story zingine motomoto. Na so kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dusey, ama kama pia hujaweza kusubscribe manze, na waomba kwa moyo mkunjufu muweze kusubscribe, alafu muweze kuring the bell to turn on notification so that tukiachilia nikipost kazi hapa unakuwa among the first people to get to know what is happening. Thank you so much for the 3000 subscribers manze, kama si nyinyi singekuwa hapa. So acha tuweze kwenda kwa story yetu ya leo, na nazungumzia bado Karis, na kuna picha aliweza kupost. Na guess what, picha ambayo alipost ni ya mwanadada wetu ambaye ni Triza mamake Muraya. Na wakati aliweza kupost hiyo picha, aliweza kuandika hapo some words, some sentences pale, na zilikuwa na very very deep meaning, na watu mpaka wakawa wanatafakari hapa ameweza kumaanisha nini. Though bado alikuwa anafanya biashara hapo, ana support Triza, lakini there is part of this statement yenye aliandika ikiwa na uzito fulani. Na alipost picha na akaweza kusema hivi, "Listen," na kisha akaweka zile exclamation marks tatu, na kisha akasema, "When you choose peace it comes with a lot of goodbyes. When you choose peace it comes with a lot of goodbyes." Na akaweza kuendelea pale chini akasema, "Which engine oil do you normally use for servicing your car?" Na kisha akaweza kutag pale Triza mamake Muraya, yeye alisema ni Total Quartz 9000. Na kisha akaweza kutaja hapo, akaweza kutag pia Elda Kiongo Karanja na akaweza kutag pia PP Auto Spares Kikuyu. Lakini sasa apart from the business part of it, the first statement yenye aliweza kuandika hapo ilikuwa na a very deep meaning. Kusema kwamba when you choose peace it comes with a lot of goodbyes. Karis alikuwa huenda anamaanisha kwamba wakati mwingine unapojihusisha na watu ambao labda ndio wataweza kukuletea amani ama ndio wataweza kufanya moyo wako uweze kuwa na amani, wakati mwingi kuna wale ambao labda hawapendi hao watu, wataweza kufanya nini? Wataweza kuondoka, wataweza kukuacha, wataweza kukupa ile goodbye. Yani for example, najihusisha na mtu na watu fulani hawataki, inabidi waweze kuondoka. Nadhani Karis alikuwa anajaribu kumaanisha hivyo, but tutaenda kwenye comment section tuweze kuona pia ni nini ambacho kiliweza kutokea pale. Na kwa hivyo wacha tuweze kuenda kwenye comment section, na tunaona kwamba kuna hii comment ambayo Triza mamake Muraya anaweza kusema kwamba walisema usiku uliniita friend, na kisha akaweza kuweka hapo emoji za kucheka na akamalizia kwa lugha ya Kikuyu hapo akisema tita guruka titatia, sijui namaanisha ni mimi siwezi kupronounce vizuri, lakini part yenye tumeelewa ni walisema usiku uliniita friend. Na nimewambia kwamba hapa online watu wanapenda sana Triza na wanapenda sana Karis, na each and every time hata hao wawili wakipost watu wamekuwa wakifuatilia sana. Kuna ile video ambayo nilifanya yenye Karis alikuwa ameita Triza friend na watu wakaweza kucomplain wakisema kwa nini unaita Triza friend? Sasa ndio kwa maana Triza pia ameandika hapa akisema walisema usiku uliniita friend, na wacha tuweze kuona watu waliweza kureply nini hapa. Na tunaona kwa hiyo post ambayo Triza amesema ati watu walisema Karis alimuita friend. Karis anaweza kureply na anasema Triza mamake Muraya, na akaweka emoji za kucheka. Hawajui wewe you are my best friend. Aha. Acha tena tuweze kuendelea, tufungue hapo tuone watu wanasema ni kwa sababu tunajua udaku haitaki uzembe. That is why each and every time nawaambia make sure mko hapa ili msipitwe na chochote. So kuna huyu anaitwa Agia anaambia Karis tutige itheru reuma. Mwingine anasema we karibu nikose usingizi. Aya, kuna mwingine anasema tunataka kusikia majina tamu, sio friends, ni waigwa we. Mwingine anaambia Karis kwa Kikuyu hapo. Then kuna huyu anaambia Karis wa Auto Spares anasema hapana, update to friend inatupea bad memories we. Aha, watu wataki mambo na friend. Aya, mwingine anasema nilikuwa nangojea hapo mwisho, hawajui wewe you are my Love. Aha, alafu mwingine anasema na unaamsha ulcers tena. We? Aha, tuone tena mwingine anasema ni kuna mwenye anaambia Karis itabidi umerudia hiyo statement kwa sababu hug mlijifanya hamtarudia. We, mpaka watu wanataka waweze kuhagiana tena. Haya, kuna ingine mwingine anaambia Karis ikianza na best friends huko mbele ni kuzuri kabisa. We, alafu mwingine anasema anaambia Karis friend tena. Mwingine anauliza tena Karis, toa yeye friend zone, she is special. Hata heri ukimuita Gasheri it sounds sweet. Alafu mwingine pia anaambia Karis, yeah, she's your Githuiti Adi also best friend. Mwingine anasema yani you are confident. We, mwingine anaambia Karis, ebu waambie. Aha, mwingine anasema Ngai, I was waiting at the end to hear hawajui wewe ni my love. We, aya, mwingine akasema ulituangusha mkuu. We, watu wamekuwa hapa wameamua ni mbaya mbaya, na Triza ndio ameleta hizi story. Mwingine anaambia Karis, hiyo ndio foundation. Mwingine anasema acha nicheke tu. Alafu mwingine anaambia Karis, your partner can also be your best friend. Mwingine anaambia Karis, hatutaki hii mapema ndio best. Train ya kwanza iling'oa nanga kitambo, tunangoja yenu, na kaa haina mafuta tuambiwe sisi ma in-laws wa online we are ready. Hii tuna support mpaka honeymoon abroad. Watu wameamua. Aha, kuna mwingine anasema sema partner, kama si hivyo sema location ikujie hapo ujibu watu mbona unasema friend. Aha. Mwingine anaambia Karis usikue hivyo haki, si umuite my love, kwani iko nini? Aya, mwingine anasema unatuvunja roho why, anaambia Karis. Mwingine anasema ati my friend tuliachia Ruto. Mwingine anasema yeye ni babe. Aha, kwa hivyo watu hawataki mambo na friend. Aya, mwingine anasema ile kuinvest nimeinvest kwa hii relationship, wacha tu, siwezi taka mchezo nani. Mwingine anaambia Karis, unaendelea kuweka kidonda chumvi, mwite my love. Guys, kwani watu wanangoja tu ile siku Karis ataita Triza my love ama my honey, sijui my sweetheart, sijui huku kutakuwa aje huku social media. Kuna mwingine anasema aha, kuna mwingine anasema I'm just waiting for the day you will call her sweetie. So unaona hata sijamaliza kusema kumbe kuna mwenye amesema hivyo. Then kuna mwingine anasema muitange wa mine na kisha akiweka pale emoji za love. Mwingine anasema kabisa you can never hurt a best friend, you always remain loyal. Na kisha kuna huyu anasema karibu tugome. Mwingine anasema we, ina maana wewe ndio mtaalamu wa engine oil. Aha, mwingine anaambia Karis hapo ungemalizia na loving emoji hata kama unamuita friends, haidhuru. We, aha, tuone tena comments zinabamba. Mwingine anaambia Karis ilikuwa ina sound like my brother. We, ingine anasema bora usimuite ndugu yangu. Mwingine anaambia Karis hata karibu hasira ifanye nilale njaa, usirudie tena shemeji. Aya, mwingine anasema ai, hapo hapana, lakini ni mzuri kuliko umuite ndugu yangu. Mwingine akaambia Karis, I remember someone saying this is Mama Muraya, my best friend. Should I continue ama? Na akaweka emoji zake pale. Kuna mwingine anasema eti Wahinda ni ya social media, hawa watu wakomboka, in-laws mtalia. Huyu anaambia in-laws watalia, hawa wako biashara tu, hakuna kitu ingine. Mwingine anasema do you how sensitive the whole matter is? We? Aha, mwingine akaweza kusema pale kwa Kikuyu na comments zikaweza kuendelea. Mwingine anaambia Triza, huyu ni Amy Autospace anasema aha, anamwambia nini hapo kwa Kikuyu? Haya, mwingine anasema Aki alikuita friend we. Haya, mwingine akaambia Triza, Triza mnacheza sana. Sisi in-laws wa online hatutaki hii mchezo wa hide and seek please. Hii siku naingoja kuliko birthday yangu. Karis ako na mchezo na mchezo mbaya. Haya, mwingine anaambia Triza it should be like this we. Haya, mwingine anaambia Triza, Triza mamake Muraya, we want wa Ihinda riote sisi. Mnaitana aje friends hapo tukiwa na vitenge tayari yaki? Mwingine anaambia Triza tulikuwa tumelipuka sana, hatutaki pressure. Haya, kuna hii comment huyu anasema very true, not all goodbyes are sad. Some bring relief, growth and fresh start. Our girl is a living proof. Haya, mwingine anasema from now on nita change to yenye baby girl wetu is recommending. Alafu mwingine anasema nice, whichever engine oil Triza recommends must be good.
Mwingine anasema, and in this picture sits the car that need engine oil servicing, na kisha akaweka emoji za love na akasema makofi hapo nyuma. Then kuna huyo anasema, I'm happy umetag Triza, we I was stressed. Alafu kuna mwingine anasema, which one do you have for 5000 kilometers? Aha, mwingine anasema, who will change for me? Mwingine anasema ipo siku. Mwingine anasema haki simzae only one for the road. I love you for free. Aki simzae only one. We? Aha. Aya, mwingine anasema nakumbuka Kambiti alisema twende tununue spare part Kikuyu, nika comment huyu aondoke kwetu, hatutaki wachawi. Imagine wakati Triza alikuja kwako nikakupenda pia. We be blessed on behalf of our girl. Aya, haya, mwingine anasema ya kwanza si kucomment juu Triza hakuwa tagged. We, yani mpaka Triza asipokuwa tagged kuna watu hawawezi kucomment. Haya, mwingine anasema bado tujakusamea na my friend za takataka. Nimeinvest all my daily free MBs just to like and support this partnership. Then unasema my friend instead ya my fiancé, then my wife. T horror. Haya, mwingine anasema blessings, how I love when I see you with Triza pipi tura mno na watu wanunue spare za gari. Haya, mwingine anasema Triza is a living proof of choosing peace and enjoying divine breakthroughs. Kisha huyu anasema as long as Gacheri is happy we are okay. Na mwingine anasema God of tea is a great God. Mwingine anasema huu you nailed it. Hiyo goodbye imesaidia tea sana. Na mwingine anasema I use Havoline. Mwingine anasema usipo tag Triza comment yangu na like sahau. We, hii kweli ni noma. Hii kweli ni noma. She's not just a woman, she's a queen. Aha, ati Triza mamake Muraya titaki. Ha, we mwingine anasema you nailed it. Mwingine anasema tumekataa jina friend, sisi fans wenu. Tunataka a more stronger and sweeter name. Na mwingine anasema when I buy a car will be your customer, so help me God. Amen. Mwingine anasema beautiful. Mwingine anasema mbona hii ukweli yote. Mwingine anasema that's true. Mwingine akaambia huyu ni Elda Kiongo Karanja akasema Triza mamake Muraya naelekea PP Auto Spares Kikuyu wiku. Mwingine anasema girl with big God. Mwingine anasema happy couples day to you my people. Mwingine anasema hapo kwa goodbye it's hard but worth it. In the end stay strong. Aya, mwingine anasema total quads and for the love I have for you people. Lazima nitaorder kitu from your shop mnitumie hapa Meru. Alafu kisha kuna huyo anasema guy, mnaweza pea mtu pressure. Mwingine anasema gosh, jobless Kenyans why? Mwingine anasema very true. Mwingine anasema true, peace of mind is paramount. Mwingine anasema Mungu nipe gari kubwa ni promote hawa. Aya. Mwingine anasema I love hii synthetic ya Toyota brand uliniekea and it changed consumption ya fuel completely. Thank you Karis wa PP Auto Spares for the good service. Wow, that is recommendable and that's amazing. Aya, mwingine anasema nikinunua gari nitakuambia wa Karis. Mwingine anasema very true, mimi mafuta ya gari nitaanza kununua next year in Jesus name. Amen. Mwingine anasema hata ukiitwa my sister tuko sawa, tunajua ni jina ya mtaa. This post is not all about a car. If you know, you know. Wale wa kudiglo mmeelewa. Aya, mwingine anaambia Karis una amsha ulcers na za hug bado hazijaisha friend. Mwingine anasema we support whatever she says. Na kwa hivyo watu waliweza kuachilia comments tupu sana, waliweza kuachilia comments mingi sana hapa zikaweza kufurika, na Triza pia aliweza kuongeza chumvi. Venye Triza aliweza kusema watu walisema uliniita friend, watu wakaweza kukumbuka. Nakumbuka kwamba bado watu hawajasahau mambo na ya hug hiyo. Saizi tena friend imetokea, so people are like, we Karis, ebu uache kuita Triza friend, ebu umuite love, umuite honey, umuite sweetheart, yani umuite hayo majina matamu matamu. Na wengine wanasema wameinvest kwa hii relationship sana, so hakuna kitu kama friend, wanataka wasikie majina ambayo wanataka kusikia. But in the meantime, what are your thoughts concerning the same? Leave your thoughts in the comment section so that I can be able to go through them to know what you are also saying concerning this. And remember, if it is your first time or you are here and you haven't subscribed to this wonderful channel, make sure you subscribe and ring the bell To turn on notification so that whenever I upload more of this work, you'll be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Darcy. Have a wonderful day.